Ni wiki sasa kumekuwa na mabadilishano ya makombora kati ya Marekani na Irani wakiendelea kupigana. Lakini ujumbe unaokuja kutoka Irani kwa makamanda wa Irani ni ujumbe wa moja kwa moja kwa Donald Trump kuwa bado tunaendelea kupigana na bado tutaendelea kujibu kila hatua ambayo utaendelea kuifanya. Na tunaambiwa mpaka sasa mataifa matatu yameshambuliwa na makombora. Makombora haya ambayo ni ballistic, makombora ya ballistic missiles, na makombora haya ni aina tatu sasa wameshambulia, kwa sababu Irani wana makombora aina nyingi, na hapo nitakwambia aina za hayo makombora. Na juzi fulani hapa, juzi kati nilikwambia hiyo, hapa nitaendelea kukuambia tena ili uelewe ni nini hasa tunachokiongea, kwa nini Irani bado anasema ana uwezo pia bado tena wa kuendelea kupigana na Marekani. Kwa sababu ukijaribu kuviangalia hivi vita namna vinavyoenda, vinaenda ni kutokana kwanza na taarifa za vyombo vya habari vya kimagharibi, ambavyo vyombo hivi namna vinavyoripoti huu mgogoro vinaripoti as if Iran haiko, ni kama Irani ndio hivyo tena. Nafikiri kumbuka, kuna mtu mmoja hapa aliniambia acha kuwadanganya watu kwa sababu uwaambii ukweli kuwa Iran imegawanyika vipande vipande, yani Marekani ameikatakata vipande vipande Iran. Na Iran ipi sasa ambayo bado kauli za Donald Trump anaziongea, anasema kuwa tutaendelea kushambulia ndani ya Irani, tutaendelea kushambulia miundombinu ndani ya Irani, power plants, kushambulia madaraja makubwa, kushambulia majengo makubwa mpaka Irani wakubali kurudi kwenye meza ya mazungumzo. Sasa mtu ambaye tayari umeshamvuruga vuruga, umempiga, kwa nini umpige ili aingie kwenye meza ya mazungumzo? Ni nini unachokitaka kwenye meza ya mazungumzo wakati ulishamshinda? Kwa hiyo nafikiri unaweza ukaelewa, kwa sababu hii ni silaha nyingine pia ya propaganda za watu wa magharibi, vyombo vya habari vya kimagharibi vile vinavyoendelea kutoa taarifa za ni nini hasa Marekani amekifanya pale. Kwa hiyo ndio maana nataka nikupe tu hiyo uweze kuelewa, kwa sababu huhitaji kuingia mezani kuja kuzungumza na mtu ambaye hana chochote alichonacho cha kuzungumza naye. Ndio hapa tumekuwa tukikuambia kuwa kwa sasa kete muhimu sana kwa Irani ni mlango bahari wa Hormuz, na Irani hawawezi wakakubali kamwe abadan katani kuuachilia mlango bahari wa Hormuz. Kwa nini? Kwa sababu hii ndiyo kete muhimu sana ambayo Irani anayo au Irani alionayo. Kwa hiyo mambo yanaenda katika namna hiyo. Sasa Irani ameendelea kushambulia kwa makombora ya Zolfaghar, makombora ya Kheibar Shekan na Fatah 110. Makombora haya yameendelea kushambulia mataifa haya ya Ghuba ya Uajemi au washirika. Okay, takuja kukava hapa story moja ambayo nimesikia watu wanasema kwa nini Irani hashambulii Israeli? Na watu waelewe kuwa Israeli hamna kambi kubwa ya jeshi la Marekani, kuna vituo vya Marekani. Yaani yeye anashambulia kwenye kambi za Marekani. Na Irani, ukumbuke hii operation ni operation an eye to eye. Umeona, ni operation ni jicho kwa jicho, jino kwa jino. Manake nimeshambuliwa kutokea wapi? Hapo niliposhambuliwa kutokea hapo ndipo na mimi nitakapopiga. Sasa watu wanasema kwa nini haishambulii Israeli? Kwa sasa Israeli hawajaishambulia Irani. Israeli hawajaenda kuishambulia Irani, lakini mnakumbuka kipindi ambacho wamekaa Donald Trump na Benjamin Netanyahu, Israeli pamoja na Marekani walipoishambulia Teherani, unakumbuka makombora mengi sana yalienda Israeli. Lakini kwa sasa kambi ambazo Marekani anazozitumia ni kutokea kwenye mataifa ya Ghuba ya Uajemi, ambayo mataifa haya ndio kama hiyo Kuwait, kuna Bahrain ambayo na yenyewe inaendelea kugongwa vibaya mno, kuna Jordan inaendelea kupigwa, kuna Qatar pale kuna Al Udeid Air Base ambayo ndo kambi kubwa ya Marekani hiyo Mashariki ya Kati iko pale Qatar pale. Umeona haya, kuna Saudi Arabia ingawa sio kambi kubwa sana, lakini hivyo wanaendelea kupigwa ni kwa sababu ya yale mataifa yanapigwa kwa sababu mashambulizi yanatokea pale kwenye kambi zile za jeshi zilizoko pale. Kwa hiyo sasa mtu akisema kuwa mbona hashambulii Israeli, Israeli akishambulia Irani, Irani atarudisha mashambulizi. Hilo uwe na uhakika.
Na wale watu hawaogopi. Ni watu wana ujasiri usiokuwa wa kawaida, Wajemi hawaogopi. Unajua kutokuogopa, hawaogopi. Kwa hiyo ndio maana hiyo imekaa katika mantiki ya namna hiyo. Lakini bado tunaendelea kuangalia kuwa huu mgogoro unaendelea kufanya hali ya uchumi duniani iendelee kuwa ni mbaya zaidi. Na hekima na busara ni Donald Trump aingie kwenye meza ya mazungumzo na Irani, waongee, wazungumze, wayamalize. Vinginevyo ni watu ndo watakaoendelea kupata shida zaidi pale huku ulimwenguni kutokana na gharama za maisha kuwa kubwa ama gharama za maisha kupanda zaidi. Kwa hiyo hilo nafikiri watu wanatakiwa wawe na uhakika nalo kuwa liko namna hiyo. Sasa ni kuwa Irani hawa walichomwambia Donald Trump, maana hili ni kauli kutoka kwa afisa mmoja wa nini wa Marekani, amini wa Iran, sorry, afisa mmoja wa Iran, hii ni kauli kutoka kwake ambayo wamemwambia Donald Trump, sisi bado tuna uwezo wa kuendelea kupambana, na uwezo huu wa kuendelea kupambana bado tutaendelea kupambana kwa sababu ya silaha tulizo nazo, na silaha tulizo nazo zina uwezo wa kwenda miaka hata 8. Silaha walizo nazo. Ngoja hapa nikuambie ni silaha za namna gani hizi ambazo Irani wana uwezo wa kwenda nazo miaka 8. Short range ballistic missiles ambazo ni Shahab na Fatah, ambazo hizi ni makombora ya masafa mafupi. Haya yanadili pale na karibia na mlango bahari wa Hormuz. Lakini kuna medium range ballistic missiles ambayo ni Zolfaghar, Kheibar Shekan, kuna Fatah, lakini kuna Imad ambayo nimekuambia hapa kuwa ndo wameyatumia haya makombora kwa ajili ya kuendelea kupiga kambi za Marekani zilizoko kwenye mataifa ya Ghuba ya Uajemi. Lakini pia vile vile kamanda huyu amesema pia wana long range ballistic missiles ambayo hii aina ni Ghadir, Sejil pamoja na Khorramshahr ambayo na wenyewe wana idadi kubwa tu ya haya makombora. Kwa ndio maana wakati Donald Trump anawaambia kuwa tutaipiga Irani kwa namna ambavyo hawajawahi kushuhudia, na wao pia Irani wanamjibu Donald Trump kuwa ukiendelea kupiga, chochote utakachokifanya utakabiliana na majibu yake. Hatutaacha hilo liende hivi hivi bila kulijibu. Lazima chochote utakachokifanya Donald Trump sisi tutajibu. Kwa hiyo ndio mambo yamekaa katika namna hiyo na vita vinaenda katika namna hiyo, au niseme ndipo mahali ambapo vita vilipo. Sasa Donald Trump leo hii anasema kuwa ataendelea kushambulia miundombinu ya kiraia ndani ya taifa la Iran. Kama Umoja wa Mataifa ungekuwa uko fair, ungemkataza. Lakini Umoja wa Mataifa ni nani kwa Donald Trump? Hakuna watu wanadharau Umoja wa Mataifa kama Trump na Benjamin Netanyahu, kwa sababu huo ndio uhalifu wenyewe wa kivita. Unaendaje kwenda kupiga power plant? Unaendaje kupiga madaraja? Yaani ni uoga wa namna gani? Si upigane na wanajeshi wenzako? Kwa nini uende ukapige? Yeye anasema, wao wanasema wanatengeneza ile tunaita maximum pressure, yaani kumpa pressure Irani kama alivyosema Donald Trump kuwa tutampa pressure mpaka akubali kuingia kwenye mazungumzo. Unaona, ndicho wanachokifanya hicho, yaani kumpa pressure ili akubali kuingia kwenye mazungumzo. Lakini mazungumzo haya yatakuwa ni ya kulazimishana kwa namna hiyo. Ni nani anayevunja masharti ambayo wamewekeana kwenye mazungumzo? Ni nani kama sio Marekani? Saa zote na siku zote Marekani ndo amekuwa wa kwanza kuvunja hayo masharti. Watu wengine wanasema hapana, mbona Irani ndo walianza kushambulia zile meli? Ni sawa, lakini ukumbuke ilikuwemo kwenye makubaliano ya Memorandum of Understanding kuwa meli zote lazima zipite kwenye ruti ambayo imekuwa au iko approved na wa nani, Wajemi. Ndio maana yake. Lakini wao wakaanza kupitisha meli pwani ya Oman, ndio maana Iran akaanza kushambulia kwa sababu sema hii unatoka nje ya makubaliano. Kwa hiyo ndio mambo yalivyo huko kwenye uwanja wa vita. Asanteni sana, tutaendelea kuwapa taarifa tena zaidi za kinachoendelea huko. Asante.